Ilikuwa ni ziara ya matembezi kwa kaimu ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hasheem Ibwe. Ametembelea matawi mbalimbali ya Azam FC. Kikubwa zaidi ni kuzungumza nao kuhusiana na hamasa ya kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wanakwenda kucheza Mzizima Derby, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club tarehe 27 mwezi huu wa 10 2022. Muda ni majira ya saa 1 za usiku. Niko na Hasheem Ibwe aweze kutuambia mjumuisho wa kile ambacho amekifanya siku hii ya leo kuzungumza na mashabiki lakini pia wadau wa Azam FC. Bana, hebu niambie Hasheem Ibwe, mjumuisho uko vipi? Kama umechoka hivi.
Yaani sio kwamba nimechoka, unajua kwenye hii ni project ya kwanza kabisa kwanza ambayo nilidhamiria na nimetumwa na bosi wangu Zaka za Kazi. Ameniambia wakati huu mimi naendelea kufanya warm up huku nyuma, hebu nenda rudi kaiunganishe tena timu na mashabiki. Kazungumze na hao mashabiki, wape hamasa ya kuja tarehe 27 uwanjani, wahakikisha kwamba wanakuambia kile ambacho wanajisikia na wanatamani kuona tukikifanya kwenye huo mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni raha sana kukutana nao kama ambavyo umeona makundi yote ambayo tulitembea tulikuanzia kule Magomeni mpaka hapa ambako tunahitimisha tawi la Zaka za Kazi nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwangu ilikuwa ni siku moja ndefu, lakini ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu nimekutana na watu ambao wako kwenye kipaumbele changu cha pili kwenye vile vipaumbele vitatu baada ya timu ni wao alafu sisi. Yeah.
Kikubwa zaidi ambacho umekichukua kwao ni kipi na ulichokiona ni kipi?
Kwanza nimeona ni watu ambao wanaipenda timu yao. Yaani mashabiki wa Azam FC ni watu wanaipenda timu yao. Hawazungumzi kitu negative au positive, bali kwa mapenzi ya dhati waliokuwa nayo juu ya timu yao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinanifanya niwaze kwamba maumivu labda waliokuwa nayo kuona timu yao haizungumzwi labda vizuri, maumivu ya kuona timu yao labda inapoteza baadhi ya mechi na nini, ni maumivu ambayo yanatoka moyoni. Kwa hiyo sisi tunapambana kama idara kwa ujumla kuhakikisha kwamba kwanza tunakwenda pale kwa uwanja wa Mkapa tarehe 27, kwanza wanaenda kupata raha ya kwanza pale ambayo itatupa hii unity na solidarity tunayoitafuta. Baada ya hapo ndo tutaingia sasa kwenye vipengele kimoja kimoja kama hicho ambacho bado tunashauriana kuona namna bora ya kuwakutanisha wote kwa pamoja. Pamoja na kwamba watapata nafasi ya kuzungumza, lakini hiyo ni fursa ya wao kukutana na mashabiki wengine kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuinteract, huyu wa huku na huku, wakakutana wakazungumza namna bora ya kuboresha pia ule uwepo wao uwanjani inakuaje, ili tutengeneze fan base ambayo ni kubwa zaidi ya hii ambayo tuko nayo, kwa sababu come on, Azam FC ni timu kubwa. Yeah.
Kama ambavyo tunafahamu Hasheem Ibwe, shabiki ni mchezaji wa 12 na mara nyingi wanasema wao huwa wanaumia sana kuliko hata wale wachezaji ambao wanacheza uwanjani endapo inapotokea timu haifanyi vizuri. Nini ambacho unawaahidi kuhakikisha ya kwamba mambo yenu yanaendelea kuwa vizuri kwa Azam FC?
Nikujibu sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi.
Haya, mimi nakujibu sasa hivi. Hii Azam FC ambayo unaiona, watu wanaongopeana kwamba ni timu mbovu. Watu wanaongopeana kwamba ni timu ambayo haijakaa sawa sawa. Watakiona watu wataona itakavyokuwa hapo mbeleni tunakoenda, kwa sababu kuna usajili mkubwa umefanyika na hii timu. Hakuna asiyejua jua usajili ambao umefanyika. Kipre Junior, kuna watu wanashangaa huko imekuwaje anacheza Tanzania, lakini wanasahau kwamba anacheza timu ya matajiri ya Azam FC. Kikosi ni kikubwa sana, ni kipana sana, ndicho ambacho kinatupa imani. Tumeona moyo na imani ambayo mashabiki wetu wanao kwamba yes, sisi tulikuwa tunatamani kukuona ukija kwenye matawi, umekuja umetupa imani, tutaamka na wewe. Tarehe 27 tutakuwa uwanjani na mechi zinazofuata. Na vipo vitu vyao vidogo vidogo ambavyo wanatamani kuviona, maana yake tukivifanya watakuja wao na watakuja wengine. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu yetu itafanya vizuri. Hatuna timu mbovu, tuna timu ambayo imeshikamana kama ambavyo inazungumzwa na kali, kama ambavyo mimi nimeona baadhi ya mazoezi kwenye hizi siku mbili ambazo ameshika timu mpaka sasa kabla ya mchezo wenyewe, wachezaji wana imani na yeye na wanajituma, unaona kabisa wanaonyesha. Kwa hiyo mimi siwezi kuja mbele ya hadhara ya mashabiki wa Azam FC kwenda kuwapanga ili hali ndani kuko hovyo. Kilichonileta ni kwamba ndani ni pazuri na ndio maana nje nako pamekuwa pazuri.
Kwa hiki ambacho umekifanya Azam FC, kama vile ambavyo umekiri mara ya kwanza ukasema ni mara ya kwanza mashabiki wameonyesha shauku, yani kwamba hivi vitu ulivyovifanya wewe leo walikuwa na vitamani kwa muda mrefu wavione, mtembelee viongozi, mwende mkazungumza na mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali. Kwa nini mmechagua mechi hii mnapokwenda kucheza na Simba na sio mechi nyingine zilizopita huko nyuma au pia za mbele huko mngeweza kufanya hivyo?
Tumechagua hii mechi kwa sababu sisi tuna heshima na adabu. Sawa eh? Na sisi tunaiheshimu football. Simba ni timu kubwa sana Tanzania. Obvious ukienda kucheza nao mtawapa heshima ambayo wanastahili. Hata ukiwazungumzia utawazungumzia kwa discipline ya hali ya juu. Na ndio maana Tumehisi kwenye kuwazungumzia na kuwafanyia approach yoyote, tunahitaji pia support ya mashabiki wetu. Tunahitaji nao wajisikie kwamba ni sehemu ya timu ambayo inakwenda kwenye mapambano ya alama tatu dhidi ya Simba. Kwa hiyo ndio maana tumechukua hiyo initiative moja kwa moja, tuende tukawashirikisha na mashabiki wetu na sisi wenyewe ndani kama sehemu ya timu kuhakikisha kwamba tunapambania kombe ili iwezekane hiki ambacho tunakipambania kwamba tunataka alama tatu dhidi ya Simba ndio sehemu kubwa, kwa sababu hii mechi kwanza ina attention. Mechi ina watu wengi wanaitazama, kila mtu anatoa macho, anaamini kwamba pengine tutakuwa na wakati mgumu, lakini sisi tunaona tuna wakati mlaini na tunaweza kufanya jambo kwenye huo mchezo.
Mmetoka kujeruhiwa na KMC, mmeziacha alama zote tatu katika uwanja wa Uhuru pale. Mnakutana na Simba Sports Club ambao katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako kileleni, wanasema kuna baridi kweli kweli na koti kama vile haliwatoshi. Mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huu ambapo tunafahamu mara kadhaa mnapokutana na Simba Sports Club basi huwa mnaziacha alama kwao?
Kwanza tumeshasahau kama tulipoteza mchezo na KMC na football ndivyo ilivyo, lakini tunajua kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Simba Sports Club tarehe 27 saa 1 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunajua kwamba ni mechi ngumu na haitakuwa mechi rahisi hata kidogo kwetu. Cha msingi ni sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza kushikamana na kuwaheshimu wapinzani wetu, kuwapa heshima ambayo wanastahili, lakini kubwa zaidi ni kuwasihi na wao wawaalike mashabiki wao waje kwa wingi, waje kuangalia football. Ahmed nimemsikia sehemu anakiri kwamba tukikutana sisi na wao unachezwa mpira kweli, ndiki inawekwa chini, boli inawekwa chini.
Si useme muona Mpenja TV?
Nimeona anazungumza. Kwa hiyo na mimi namwalika Ahmed pale VVIP, itakuwa tumekaa pamoja, tutazungumza huku tunaangalia mpira. Lakini kwa Simba mimi nawatakia heri kwenye mchezo wao, na sisi timu yetu imejiandaa vizuri. Tuna uhakika kwamba itakwenda kuwa mechi nzuri sana. Tuna uhakika ni mechi tamu, watu wanakwenda kushuhudia kwa macho yao baada ya michezo kadhaa iliyopita.
Morali ikoje kwa wachezaji lakini pia benchi la ufundi ambao tunaona pia kutakuwa kuna viongozi wapya pale benchi?
Kipre Junior anakula mara 4 kwa siku chakula ambacho kimepimwa na daktari. Ni hesabu kali sana zinapigwa. Idris Lunga Mbombo anasema kama mmewahi kuniona nimefunga, hamjawahi kuniona, mtanikuta kwenye hii mechi. Kipa letu lile Ali Ahmada, bonge moja la mtu golini, yani
Kwamba unakosa la kuzungumza.
niko obvious, nimeshindwa kabisa. Lakini nawasihi mashabiki waje, timu iko sawa sawa, morali ni ya hali ya juu, makocha kuna jopo, acha wale waliotajwa, kuna watu wako nyuma huku wanapiga pressure na wao wana inject vitu. Pana kazi kubwa ya kufanya pale.
Kwa sababu umezungumzia makocha, acha nikuulize kuhusiana na mchakato wa kumtafuta kocha mkuu wa Azam FC. Unaendeleaje huko?
Mchakato wa kutafuta kocha mpya unafuata hivi karibuni. Si hatutegemei kuwa na kocha wa muda kwa muda mrefu. Maombi ni mengi kutoka sehemu tofauti tofauti Tanzania, Afrika na nje ya Tanzania kwenyewe kwa ujumla kote. Makocha wengi duniani wana hamu ya kufundisha Azam FC. Unajua ukiwa top class team, ukiwa ni team tajiri Tanzania, ukiwa timu ambayo ina facility zote ambazo zinakutamanisha mwalimu kufundisha fundisha boli kubwa, unategemea na ni asubuhi mchana unaweza kucheza kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo maombi ni mengi yanaingia ndani na nje ya Tanzania, kila mtu ana hamu, na hivi karibuni tutatoa taarifa kwamba ni nani anakuwa kocha wetu mkuu, lakini tuko kwenye kuchenjua, tuko kwenye kupembua na kuangalia nani anafaa zaidi kuongoza kikosi cha matajiri wa Chamazi, timu bora, bidhaa bora ya hapa Dar es Salaam Tanzania.
Najua ni mzuri sana kwenye mitandao ya kijamii, najua utakuwa unaperuzi sana. Kuna makocha ambao wanatajwa pia, wengine ni wazawa na wengine wa nje ambao wako hapa, kuna timu wanaendelea kuzitumikia. Inasemekana huenda tukawaona ndani ya Azam FC.
Sio kweli. Kuna tetesi ni kwamba ametajwa Nabi, ametajwa na Juma Mgunda. Hao ni makocha wa timu nyingine. Sisi tunaheshimu taaluma zao, tunaheshimu pia hizo timu. Sio kweli kwamba ni makocha ambao wanakuja huku Azam FC. Ukifika muda wa kushusha kocha letu by professional, kuna watu wanaweza wasiingize timu uwanjani. Mtanikuta hapa hapa tawi la Zaka Zakazi. Kuna watu wanaweza wasiingize timu, lakini bado ikifika muda wa kudisclose tuta disclose.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi.
Kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh,